1. Mkurugenzi wa mashtaka ya umma amesitisha kesi dhidi ya watu 10 walioshtakiwa kwa ufisadi kufuatia kutoweka kwa zaidi ya shilingi bilioni 4 kwenye halmashauri ya ustawishaji wa eneo la Ziwa Viktoria. Mbele ya hakimu mkuu mwandamizi Eunice Nyutu, afisi ya mkurugenzi mkuu wa mashtaka ilisema kesi mbili za ufisadi kwenye halmashauri hiyo sasa zitajumuishwa pamoja na stakabadhi za kesi kubadilishwa na kuhusishwa washukiwa 13.
Ilikuwa afueni kwa watu 10 walioshukiwa kwa kuhusika kwenye ufisadi katika halmashauri ya ustawi wa eneo la Ziwa Viktoria wakati afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma ilipositisha kesi dhidi yao. Washukiwa hao ni Anthony Chebulobi Kisaka, Nelson Ouma Onyango, Henry Ogwan Odindo, Emmanuel Songoro, Moses Wekesa, Godfrey Maina Mwangi, Frederick Chere Onyango, Albert Ojango Omondi, Amelia Jacqueline Otieno na Teresia Achieng Ochaka. Afisi hiyo sasa imejumuisha kesi mbili za ufisadi kwenye halmashauri hiyo na kuwashirikisha washukiwa 13. Mahakama itaandaa kikao tarehe 4 mwezi huu kutathmini mawasilisho na kutoa mwongozo kabla ya kesi hiyo kuanza. Kwingineko, chama cha wanasheria humo nchini kinatoa wito wa kuachiliwa mara moja kwa Profesa Wilson Hassan Nandwa na mteja wake Elgiva Bwire. Inadaiwa kwamba wawili hao walitoweka tarehe 28 mwezi uliopita baada ya Profesa Nandwa kutembelea kitengo cha maafisa wa polisi wa kukabiliana na ugaidi kumwakilisha mteja wake ambaye alikuwa ameachiliwa kutoka gereza la Kamiti. Chama hicho kinadai ipo njama ya kukiuka haki za kimsingi za wawili hao.